Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko nyumbani kwa Fanuel Asanali Mpangala, maeneo ya Majumba Sita, Ukonga. Tumekuja kumtembelea Mr. Fanuel. Kuna usemi usemao wahenga walisema hujafa hujaumbika, na ni jambo ambalo lilimtokea Mr. Fanuel. Kama unavyo utamuona, tutazungumza naye mambo mengi. Hakuzaliwa jinsi alivyo hivi sasa, ulemavu alionao aliupata akiwa na miaka 7, lakini utapata simulizi nzima kutokea kwake, na hapa tuko nyumbani kwake maeneo ya Ukonga. Karibu. Tumekuja kutembelea Mwananchi Digital. Watu wengi watapenda kufahamu Fanuel ni nani? Fanuel ni nani mpaka hivi sasa yuko namna hii?
Mimi ni kijana ambaye nilizaliwa mkoani Ruvuma. Zamani tulikuwa tunaita wilaya ya Nyambinga, lakini sasa hivi ni wilaya ya Nyasa. Ni kijana niliyezaliwa mzima, lakini mabadiliko yalitokea baadaye, nikawa kiwete. Ni pale nilipoumwa nikachomwa sindano, ile sindano ikapelekea kunipoza miguu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu hawakunitupa, hawakuniacha nyuma, nikaweza kupelekwa shule, lakini japokuwa shuleni nako nilipata changamoto. Nikapelekwa mwaka wa kwanza nikakataliwa, mwaka wa pili nikakataliwa, mwaka wa tatu ikabidi mama aliye sana, mwanangu anakuwa anazidi kuzekea nyumbani. Kwa kweli nashukuru Mungu, kulikuwa na mwalimu mmoja pale, ikabidi anikubali, nikachukuliwa nikaanza darasa la kwanza mwaka 90. Kaenda na 96, namshukuru Mungu, tarehe 2 ya mwezi wa 10 niliweza kuhitimu masomo ya darasa la 7. Nikaendelea kubaki pale kweli 2004 ikatokea tu mtu akaniambia nataka nikupeleke Dar es Salaam, ni ndugu, na yeye aliguswa na mimi akanichukua akanileta, kweli mpaka leo niko hapa.
Na umesema ukiwa na miaka 7 ndo ulikutana na hii hali. Hiyo sindano ulikuwa umechomwa ni sindano ya nini? Labda ulikuwa unaumwa nini mpaka ikapelekea hatua hii?
Mimi niliumwa tu malaria, na kipindi kile kulikuwa na sindano zile za chloroquine. Yule mchomaji baada ya kunichoma sindano, yeye hakuchoma kwenye tako, aliipandisha kwa juu, ndipo alipoweza kukutana na mshipa mkuu. Alipopiga ile sindano yenyewe ikapelekea kunipooza ile mishipa mikuu ya fahamu ambayo imenifanya nishindwe kutembea tena, nibaki ninatambaa.
Kwa baada ya changamoto hiyo ilikuwaje? Maana unasema ulikuwa shule ya msingi. Uliwezaje kustahimilivu hiyo hali mpaka hivi sasa?
Kipindi nimepata ile tatizo nilikuwa bado sijaanza shule. Baadaye nilianza shule pale shuleni ilikuwa kidogo changamoto yake, mlemavu wa kutambaa chini nilikuwa mimi peke yangu. Kwa kweli ndo nikaweza kukutana na hizi changamoto. Walimu anasema atasomaje na wenzake, itakuwaje huku, masuala ya vioni na nini. Na mimi kwa sababu niliipenda elimu tu, ni hata japokuwa nipate kusoma tu na kuandika. Kwa hiyo ikabidi ning'ang'anie, mamangu na yeye apiganie, kwa kweli nikaweza kufika hapa.
Unaweza ukaikumbuka ni hospitali gani iliyopelekea ukawa hivi?
Hii hospitali ni hospitali ya Mission pale pale Lundu, kijiji kinaitwa Lundu. Hey.
Labda ni hatua zipi ambazo huyu aliyepelekea hatua hii alizichukua kwenye kukusaidia wewe?
Kwa kweli niseme kitu kimoja, kipindi hicho wanaona wazee wale kule vijijini walikuwa hawafuatilii, kishatokea ndo basi imetokea. Na hii kweli ilitokea mpaka leo nipo hivyo. Kwa sababu hata hakuchukua hatua yoyote. Ingekuwa kwa kipindi kama hiki wanasema cha digitali, naona hatua hizi zingechukuliwa.
Okay. Na ulipata changamoto zipi wakati ulikuwa mzima ndani ya hiyo miaka 7, lakini baadaye ukaja ukapata hii hali? Namna gani jinsi ulivyokuwa unakutana na wenzako haukuweza kukunyanyapaa wanafunzi wenzako?
Nashukuru Mungu nimesoma mpaka nimemaliza, sijawahi kuona mwanafunzi akininyanyapaa. Na nilikuwa napata raha wakati wa kwenda shule. Nilikuwa na mjomba wangu anaitwa Neusi Mpangala, sasa yeye yuko Arusha kule. Yeye alikuwa anatangulia na daftari zangu na nguo anaweka kwenye mfuko. Kipindi hicho tunasoma tunabeba ile marble. Ehe, anaweka nguo zangu humo, anatangulia nazo shule. Mimi mwenyewe naloa mvua mpaka shuleni. Hii changamoto nilikuwa naipata, japokuwa walimu walikuwa wananirudisha nyuma. Kipindi cha mvua nisiende shule, na mimi napenda kusoma, nilikuwa sirudi. Nikitoka nyumbani navaa nguo za ovyo ovyo, natambaa hivyo mpaka shuleni. Palikuwa pale pana umbali wa kama kilomita 4 hivi. 3 mpaka 4 mpaka kufika shuleni. Kwa hiyo nilikuwa natambaa, vitu vyangu vimetangulia, naenda shule. Nikifika shule nachukua, navua, naanika pembeni kwenye madirisha, navaa nguo za shule, naendelea na masomo.
Hiyo hali ilikuumiza vipi siku ya kwanza? Sasa unaona unashindwa kusimama na miguu yako, unatembelea matawi.
Kwa kweli nilikuwa kwanza mwanzo sikuweza hata kutambaa kwa matako. Nilikuwa nalalia tumbo. Wazazi wangu walikuwa wanafanya jitihada ya kuweza kunirudisha kwa hali ya kukaa chini. Walikuwa wanatumia mafuta ya taa na zile dawa za asili kupaka na kuvuta mishipa hii. Nikafika hatua nikakaa chini, ndipo nikaanza kutambaa na matako. Nikawa nikijaribu na magoti, nilikuwa naumia, kifua kinaenda chini sana hivi. Nikawa najisikia gani hata kama navuta pumzi inakuwa nashindwa. Naikuta pumzi naona kama ni ndogo ninavyotumia hivi. Basi ikabidi niendelee tu kusota na matako mpaka hivi leo.
Umesema walimu walikuwa wanakuambia usiende shule wakati wa mvua, lakini wewe ulikuwa unapambana unaweza kwenda. Elimu yako ilishia hatua gani?
Niliishia darasa la saba. Darasa la saba nilimaliza vizuri, na katika matokeo darasani kwetu aliyefaulu mtoto mmoja tu alikuwa anaitwa Festo Ndulu. Yeye huyo alifaulu akachaguliwa kwenda shule ya Minaki. Akatoka majibu mara ya pili wakasema tumeongezeka watu tena kama 8 na mimi nikiwemo. Nilichaguliwa kwenda shule moja inaitwa Liuli kule, inaitwa St. Paul's. Ilikuwa Liuli pale. Lakini kutokana na bibi yangu, makini mama alivyonizaa akaniacha, yeye akaenda akaolewa. Kwa hiyo niliishi na bibi na babu maisha yangu yote mpaka nakuja kuwa mkubwa hivi. Bibi na babu wao ndo walionilea mpaka leo. Kwa hiyo pale nyumbani palikuwa na watoto kama 4 wote wanasoma. Kwa hiyo mimi nikashindwa kuendelea na masomo.
Okay. Kwa hiyo baada ya hiyo situation kukukuta wewe ya kupooza na ukashindwa kutumia viungo vyako kutembea, mama akurudi tena kuweza kukuchukua, aliendelea kubaki huko na uliendelea kukaa na bibi yako?
Nilikuwa nakaa na bibi na yeye anakaa na mume wake, kwa sababu huwezi kwenda tu huko kati pengine yule mwanaume hajalizika na mimi kwenda pale. Kwa hiyo mimi nilibaki na bibi na babu. Lakini kipindi cha kufunga shule mama alikuwa anakuja ananibeba mgongoni mpaka nyumbani kwake, mpaka anafika darasa la 7. Mama anajitahidi anakuja ananibeba mgongoni na ukiwete wangu ananipeleka kwake, nakaa mwezi mmoja, shule zikifunguliwa narudi kwa bibi nakaa huko. Naendelea na masomo. Ndiyo.
Unasema ulifaulu lakini ulishindwa kwenda kutokana na bibi na babu kushindwa kukupeleka shuleni. Labda hapo baadaye ikitokea mtu akasema nakupa nafasi labda ukajiendeleze kwa namna yoyote ama ufundi ama nini, uko tayari?
Nipo tayari. Nipo tayari na mimi najielewa. Najitambua kwa sababu niliishi na babu yangu, alinifundisha vitu vingi. Hapo nyumbani alinifundisha vitu vingi. Kwa mfano nilikuwa kabla nipo darasa la 3 siwezi kwenda shule pasipo kuingia shambani. Babu alikuwa na shamba pembeni ya nyumba. Nilikuwa nafanyiwa vile. Mwanzo niliona kama wananitesa, lakini baadaye nilipokuja kuwa ukubwa nikasema kumbe wale walikuwa wananifungua akili kwamba ilipo siku naweza nikaishi peke yangu bila wale, nitamtegemea nani? Nilikuwa nikitoka shule saa 10, nikifika nyumbani kipindi cha masika lazima niingie shambani kung'oa majani pembezoni mwa nyumba niweze kukaa vizuri. Na kama sijafanya hivi, wale wazee walikuwa wananiambia hakuna kupata chakula. Mwanzo nikaona kama wananitesa, lakini ni kumbe wale walikuwa hawanitesi, wananifungua akili. Baadaye ninaweza kujitegemea peke yangu, itakuwaje? Na ni kweli nimeona nimefika huku nakaa peke yangu, je, nitakulaje? Najitafuta, naingia huku na huku, nafanya hivi na hivi. Ndipo nimeweza kujiingiza kwenye mashughuli tu, kwenye naendaga kwenye makumbi humu, naongea na ma MC, jamani, mimi mwenzenu maisha yangu ndo kama mnavyoniona, lakini nikiburudisha watu hawa hapa anaweza katokea mtu akanisaidia. Kwa hiyo kuna ma MC waelewa, wanakuambia haya, karibu wewe fanya hivi, si unataka watu wakutunze tu, ndio basi unaingia pale, ukicheza unapata riziki, unakuja unakula na familia. Na hasa nikiongeaga huwa ninasemaga sio mimi napenda kuwa hivi, lakini nyinyi ni Watanzania na ni ndugu zangu. Pale mnaponisaidia mimi, sio kwamba mmenisaidia mimi peke yangu, mmesaidia kulea familia. Na watu wananielewa, huwa nikicheza siwezi nikakosa 20,000, 30, 40. Nakuja familia yangu inakula. Na pia nikifika hapo huwa nawaambiaga, namwambia mke wangu kwamba hiki kilichopatikana sio kwa niaba yangu mimi, ni kwa niaba ya familia. Wale watu wanatunza kwa ajili ya familia, na mimi sijiendeshi mimi, najiendesha familia, kwa sababu ipo leo, kesho nitachoka. Na mimi wa kuniendesha, hawa watu wanaoniendesha leo, kesho watanichoka.
Kwa sababu wataniona kisikuwa wananiona na kuchoka. Kwa hiyo ninapotafuta riziki huwa nahangaika kwa ajili ya hizi familia. Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tunaendelea na mahojiano na Mr. Mpangala, tupo nyumbani kwake Ukonga, Dar es Salaam. Tunazungumza nao mambo mengi kama alivyosema hapo awali, hujafa hujaumbika ni neno ambalo wahenga wamelitumia kweli na tunalishuhudia. Akiwa na miaka 7 alipata ulemavu ambao anao mpaka hivi sasa, lakini ameeleza mengi, anasema kwamba anapata riziki kupitia kwenye shughuli mbalimbali. Inakuwaje kuna shughuli ambayo ulishawahi kwenda na ukashindwa kupata chochote?
Zipo nyingi na changamoto tunakutana nazo. Nakuja unaomba pale, unamkuta MC anakuambia kwanza mimi ndo nilikupa ulemavu mpaka uje uniombe mimi nikupe ucheze hapa. Au unafikiri hao wanapenda kuwaona nyinyi walemavu? Mnapocheza hapa mnajizalalisha tu. Sasa siku moja nilishawahi kumuuliza MC, najizalalisha je, pale nacheza niko uchi? Wewe mwenyewe na miguu yako umesimama mbele, watu wanakutazama. Hata mimi nikienda pale nipo kama wewe ulivyovaa, umevaa vizuri, umesimama pale, watu wanakuona. Na mimi nikienda pale naenda kufanya vile ni mimi ambacho kinanifaa nifanye. Mtu atakayejisikia kuniwezesha chochote basi sio kwamba naenda pale kuvua nguo nikacheze uchi watu nijizalalisha, hapana. Kwa hiyo wapo ma MC wana changamoto hiyo, wanatujibu mambo kama haya kwa niaba kwamba wanapofanya vile kama wanaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwamba mimi niseme tu kitu kimoja. Unajua wewe mtangazaji hapo ulipokuwa kama mimi ni kitu rahisi sana. Yaani wewe unavyotembea ni sawa na mtu anapotembea na kifo mkononi. Kwamba unaweza ukadondoka hapa ukafa. Si kwamba ukitembea mzima ukikimbia basi utafurahi maisha yako. Unaweza ukadondoka ukawa kiwete kama mimi. Yaani ni kitu rahisi, ila mimi kusimama kama wewe ni neema za Mwenyezi Mungu. Ni neema za Mwenyezi Mungu. Mungu akipenda saa hizi ngoja nikuinua atakuinua. Lakini kudondoka, kujikwaa na kudondoka kuwa kiwete ni rahisi. Ukadondoka ukawa bubu ni rahisi. Ni rahisi sana. Yaani watu wasijiweke tu kwamba wana uwezo wa kutembea ni milele na milele. Mungu anasema ukiwa na furaha leo usitegemee utakuwa na furaha moja kwa moja. Utakuwa na furaha leo na kesho utalia. Kwa hiyo lazima ujiwekee hivyo kwamba leo nakuwa na furaha, kesho naweza nikalia. Afu watu wakanishangaa vile vile. Sasa ni bora sisi tuliokuwepo wazima tukaangalia tukasema tu mimi ni mzima na yule nimweke ni mzima. Yaani mimi mtu akiniona mimi aseme ni mzima kama wewe mtangazaji, na wewe mtangazaji ujiweke uwe kama mimi. Ndio maisha yetu tulionayo.
Umesema changamoto ya ma-MC unakuta wanakudharau kwamba kiwete unaenda kufanya nini pale mbele. Ni changamoto gani nyingine ambayo unakumbana nao na unawezaje kukabiliana nayo? Unaenda shughuli mbalimbali ili uweze kupata riziki.
Changamoto zingine unapoingia getini pale mlangoni. Yaani ukiingia pale kila mmoja anaona kama wewe mle ndani wote ni wazima, afu unaingia mtu kama mimi anaona kama unaenda kuchafua hali ya hewa. Mlangoni unazuiliwa. Hatutaki, hatutaki, subiri, subiri. Jamani, basi naomba niongee na mwenyekiti. Unaenda kumuita mwenyekiti, sasa unamkuta mwenyekiti anakuwa mwelewa kuliko yule mtu aliyekuwa pale mlangoni. Na ni wakati yeye anaweza kusema tu bwana, wewe ni binadamu kama mimi, ngoja nikuitie huyo mtu, weka tu hapa. Lakini unafukuzwa kama mbwa, lakini kwa sababu umejiwekea kusema ngoja niende pale nikifanya hivi, kwa sababu Watanzania bwana sisi wote ni wazungu. Kwa sababu tunasemea wazungu wale weupe, lakini hasa sisi ni wazungu. Ila sisi tunashindwa kujiweka tu kwenye uzungu wetu. Lakini pale unapomsikiliza mwenzako na kuweza kutatua shida zake kwa haraka tu, ni kitu kile kinaitwa kizungu. Sasa unamkuta mtu mpaka akamuite mwenyekiti, akija, kijana vipi bwana? Bwana mimi naomba nifanye hivi na hivi na hivi kwa MC, niombe kwa MC. Haya, ingia ndani. Sasa yule anakuruhusu uingie ndani. Lakini waliokuwepo pale mlangoni wanakuona kama mbwa, yani kama unaenda kuchafua hali ya hewa au unafuata kula. Na nishawahi kukutana na changamoto, mtu ananiambia unataka chakula, subiri kaa hapa tutakupa chakula utakula. Nikamwambia shida yangu sio kula chakula. Mimi nimekuja huku kuzunguka hivi. Wapo watu wana moyo wa huruma. Mwingine hatoi sadaka kanisani au sadaka ya kanisani anatoa 1000. Lakini akikuona wewe unafanya unajishughulisha, mtu kama huyu anafanya hivi anafanya hivi, anaweza akakupa 10,000, ile 10,000 ulienda kulisha familia. Ndio moja ya sadaka. Lakini kuna mwingine hapendi. Wewe unapofanya vile yeye anachukia. Ni moja ipo katika watu wengine unamkuta akishaona viwete anaona kama ni mkosi. Kama ni mkosi. Mimi ni Mkristo. Nasema ukweli, hata Yesu aliulizwa alipokuwa akipita, aliulizwa alipomkuta kiwete akamuuliza, je, ni mtu huyu au wazazi wake ndio waliotenda dhambi? Lakini Yesu akawajibu akasema, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu ndio kawa hivyo. Ina maana kiwete ni utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Ni yeye anaweza kumbadilisha mtu. Si unatembea, ngoja nikufanya hivi. Dakika tu pap. Wapo watu hapa tunawaona. Mimi mwenyewe na ni shuhuda kwa kuna mtu alishakuwa mtania sana kipindi cha nyuma. Akiniona, wewe walemavu nyinyi wasumbufu sana. Oh, mnatusumbua tu sisi. Oh, hatuishi kwa amani, walemavu walemavu. Nini wewe? Lakini haikupita miaka mitatu. Hana mkono kushoto. Hana mkono kushoto, ni katika yeye katika harakati zake za kwenda kutafuta, akapita akateleza tu lelini, treni lilivyopita alivyokurupuka, sijui lilipiga upande wa huko, alivyodondoka likawa limemvunja upande mmoja. Yeye mwenyewe alivyonielezea siku hiyo. Kwa hiyo mkono mmoja hana. Anabaki tu kuniambia, ndugu yangu, pole bwanangu, sikujua, lakini sasa hivi na mimi najua.
Umesema kuna wakati mwingine unaenda kwenye shughuli ndo kama hivyo unapata changamoto za kuzuiwa na nini. Ni shughuli kama ngapi ambazo ulishafika ukaenda pale mbele kutumbuiza na ukupata chochote?
Zipo nyingi. Mara ya mwisho nilikuwa Mbezi wiki, sio Mbezi, nilikuwa Mwenge, kuna kumbi za Suma JKT pale. Nilipoingia pale, kuna alikuja mtu mmoja anaimba. Yeye alichokifanya ni kwenda kuongea na DJ. Alimpa DJ shilingi 30,000 ili mimi ninyimwe show nisicheze. Na mimi nilikuwa tayari kamati imeshakubali. Lakini baadaye mwenyekiti wa kamati alivyoona ule mzozo, akaamua kusitisha show kati ya yule na mimi. Akasema basi wote muache show. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimeshatoka huko, nimeenda kule mpaka ile saa 6 usiku niko pale. Nikaona nirudi vipi na watoto wakale. Nikageuka nikamfuata mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, pale tumelizia wote nicheze mimi peke yangu. Mwenyekiti akakubalia, nikaondoka nikaenda mbele bila kuitwa na MC. Nilipofika pale mbele nikachukua mic kile kitendo cha kujitambulisha, DJ wa kule ambaye aliona ile hali na mtu wake hata amekataliwa kucheza show, mimi nikacheze show. Yule DJ aliamua kukatisha nyimbo isipigwe. Wale wa shooting wa kamera wale walimfuata akamwambia basi mwache tu acheze kidogo apate riziki tu. Ya alikataa, lakini kwa kuwa watu walishaniona nimeshajitambulisha na hali yangu nilionayo, walishaniona pale mbele. Kwa kweli nashukuru Mungu walikuja kunisapoti. Walikuja wakanisapoti, nikawa nao pale nashukuru Mungu mpaka natoka nje nimepata hela ya kula, nikachukua tu pikipiki mimi nikarudi nyumbani.
Labda ni kiwango gani kikubwa ambacho ulishawahi kukipata kwenye harusi mpaka ukasema hapa Mwenyezi Mungu alhamdulillah amenishushia neema?
Viwango vipo, vinatokana na sherehe. Mimi huwa napenda kusema ukweli sana. Unaikuta sherehe ikiwa ni nzuri na ni kabila ambalo unajua hapo wamekabila haya wanatunza ni Wahaya, Wachaga, wapo Wanyakyusa. Ukikuta shughuli wameoana watu hawa, unaweza ukajitahidi shughuli na watu labda 500, unaweza ukapata hata laki au 70, 80. Na hii haitokei mara kwa mara. Unaweza shughuli zingine, yani ukienda 30, 20, kwa sababu unacheza tu dakika kadhaa, MC anakatisha. Anakuambia hapa na kipindi changu. Anakupa labda dakika 2 mradi tu, na yeye yule MC ambaye ni mcha Mungu anasema na mimi nijilizishe tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimetoa sadaka, njoo ucheze hapa dakika 2 3, anakutoa. Hii mradi tu upate hela ya kula. Ukimwambia mimi natafuta hela ya kula, basi anakupandisha pale tayari.
Na mara nyingi shughuli za Dar es Salaam zinakuwa ni weekend, Jumamosi, Jumapili, labda na Ijumaa kwa send off. Hizi siku za katikati unakuwa unafanya nini mbali na kwenda kwenye shughuli hizo?
Shughuli nakuwa sina. Nahangaika sana ili niweze kupata kitu chochote. Huwa ninapotoka kule, hapo mwanzo nilimfungulia mke wangu biashara, anapika pika vimiogo nini. Baadaye kaja ile toka ilivyotokea ile corona, miogo ikawa inunuliki nini, watu watoke ndani, toka hapa tukawa tena ndio hivyo. Nikienda tu nikipata vihela vyangu nakuja nanunua unga, mchele naweka ndani. Nikija na mke wangu, kwa sababu ni mtu wa kubalance, anajinyima yeye mwenyewe hata kuvaa, kujipamba kichwani. Nikija nikipata hela, nikipata kama 50,000, nikija na mke mpa mke wangu hii hapa. Basi najikuta wiki nzima mimi nakula, kwa sababu unga nimemwekea ndani, mchele upo ndani. Nikinunua hivi vitu nikiweka tu ndani, basi nikimpa ile hela basi. Na najua nikipata nyingine namwambia mke wangu, hii hapo weka, watoto wakiumwa uweze kwa ajili ya matibabu. Ndio hicho najikimu na najitahidi sana kusimama kuangalia watoto. Yaani niko tayari mimi nile mchicha nile nini, mradi watoto wakiumwa niweze kukimbia hospitali kuwatibia.
Kama ulivyosema hapo awali kwamba kuna tabia ya watu kukunyanyapaa, hususan hao ambao wametimia viungo, ambao muda wote Mwenyezi Mungu akipanga anaweza akawa kiwete kama ulivyo wewe, kwa sababu na wewe hukuzaliwa hivi. Ulipata changamoto gani kumpata mwenza wako ambaye naona yeye ana ulemavu kama ulio nao wewe?
Kwanza hii ni furahi sana. Kwanza hii swali umeniuliza swali zuri sana. Mimi nilikuwa mjini hapa. Nikaona wanawake wengi wapo hapa. Wapo wazuri, wapo sio wazuri, wapo wenye tabia nzuri na wenye tabia mbaya. Lakini mama yangu yeye alisimama katika misimamo ya kuniambia, mwanangu, utaoa mjini, mwisho wa siku mkeo utamwacha mjini. Mimi nakuomba rudi nyumbani, njoo utafute mwanamke. Nikiwa huku naenda nyumbani, nilikuta ameniandalia wanawake watatu. Wa kwanza alikuwa anakaa kwenye milima huko juu. Yule binti mama yake ni mlemavu wa mkono, ana mjomba wake ni mlemavu wa mguu, alafu mamake mdogo kaolewa na mlemavu kama mimi. Sasa walivyoambiwa na mimi nikaamua, akasema sasa itaonekana kama ni mkosi, sisi wote tunaolewa. Nyumbani kwangu kuna walemavu, mamangu mdogo alikwenda kuna mlemavu na mimi nikaolewa na mlemavu. Nikapata changamoto hiyo. Wa pili akanipangia na yeye yupo hivi mlimani huko, nikashindwa hata kusema kutambaa niende kwa barabara za Uswahilini. Si unajua uchochoroni kule. Njia ni futi 2 ndio kinjia cha kupanda uende kwa mtu. Nikapata changamoto hiyo, yeye akalazimisha niende kule milimani, akamwambia bwana yule mtu hawezi kutembea. Akasema kama hawezi kutembea basi huyu hawezi kunilea mimi. Huyo mimi hanifai kama ni mlemavu. Wakambembeleza sana ikashindikana. Watatu huyu alipatikana. Dada yangu na mamangu ndo walifanya, walimwambia wapo watatu, lakini huyu kwa jitihada za dadangu. Dadangu wa pili kunifuata mgongoni, yeye akaniambia mama, mwache kaka aje kwangu, atachukua pikipiki, barabara ni mbovu. Kweli nilienda kwa dada, nilidondoka na pikipiki mara mbili. Yule aliyeniendesha hiyo njia yenyewe ndogo ndogo, unaruka kwenye mawe, tulidondoka mara mbili, nikaenda. Ndo nikamkuta yule mke wangu pale, nikamkuta iko hapo kwa dadangu, tukaongea. Kwa kweli kabla kwanza sijaenda kule nikaambia bwana yule mwanamke wa kule huwezi kumpata kwa sababu yule mwanamke wameshafika wenzenu wanaume hapo wana miguu yao, amekataa yule mwanamke. Atakukubalia wewe kilema. Lakini nashukuru Mungu wala sikupata tabu. Sikupata tabu kuongea naye yule mwanamke, kaongea tu faster akakubali. Na nikapewa taratibu za kufanya, nikaambiwa bwana hapa 250,000. Kwa hela kule kijijini naona ni nyingi sana hizi. Na mimi kwa kujipanga nilivyotoka huku nilikuwa nimeombaomba kwa watu nimepata kama 200,000. Basi nikakuja kule kuongea na mama, walivyomweleza akabidi mama aseme nituongeze mbuzi. Wakachukua mbuzi wakapeleka, ikakubalika na yule mwanamke wakanikabidhi. Wakaambia huyu ni mkeo halali.
Wengine wawili walikukataa, mmoja akakukubali, ndio yule pale.
Ndio yule pale.
Mna watoto wangapi la mlianza lini mahusiano yenu?
Ilikuwa 2014 mwezi wa 10. Ndipo nilipokutana naye huyu mwanamke, nikamchukua kule kijijini 2014 ile tukaja mjini, tukaja hapa kwenye tarehe 9 hivi. Nimekuja naye hapa na kama unavyomuona sijawahi kupanga nyumba yoyote, nimekaa hapa hapa. Niko naye 2015 Mungu akabariki tukapata mtoto wa kwanza anaitwa Graciana. Sasa hizi yuko darasa la kwanza miaka 7. Nikasema ngoja niendelee kumlea kwa sababu mimi mtu mzima, bibi mama mke wangu si unamwona alivyokuwa bado mtoto mtoto. Sasa nikaona nisimzeeshe haraka.
Atakuja tu.
Nikaona haina shida. Twende taratibu, nikavumilia kwa sababu mtoto kwanza alipata kwa njia ya operation. Kaenda ngoja mama, ngoja tukulee tu. Mdogo alipofikisha miaka 6 tukaweza kupata watoto wawili tena hao mapacha, Mungu ametubariki. Ambao sikutarajia mimi mwenyewe. Na nawashukuru sana sana watu wanaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kweli nikienda kwenye shughuli zangu nikiwatamkia, jamani mimi mwenyewe nina watoto mapacha. Kwa kweli wananisaidia. Wananisaidia sana kulea familia. Sina ujanja kusema, lazima niseme nawashukuru sana wanaoishi mkoa wa Dar es Salaam. Kila nikilia, kila nikiingia ukumbi nikiongea, wananisaidia, hawaniacha, hawanitupi. Na baadhi ya watu wengine wakiniona tu ukumbini, leo utacheza, nina 5,000 yangu nitakupa, ukiingia tu nakupa.
Unashukuru mtu anaongea kabisa hivi, na namshukuru baba mmoja, sijaweza kumfahamu jina. Yule baba ni Mpemba, ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili, karibu mwezi wa tatu, aliweza kunisaidia chakula. Chakula alinipa mchele kilo 100, alinipa sukari kilo 50, unga wa ngano kilo 25, mafuta ndoo moja. Aliniambia mimi na mimi nakusaidia kulea familia. Yule baba kweli alinisaidia vitu na vilifika mpaka hapa nyumbani. Naye si kwamba alinisaidia akinikuta njiani, hapana. Nilikuwa hivi katika harakati za kucheza. Ndio maana nakwambia kuna wengine wazungu, kuna mwingine akiona hivi anaona hii kama ni sadaka yake kutoa, lakini kuna mwingine aliyezaliwa bandidu basi atakuwa bandidu tu. Lakini sisi wote sio kufanyana ubandidu. Kwa sababu leo mimi nimedondoka na wewe utadondoka kesho, watu watashindwa kukusaidia. Kwa sababu hata yeye akinisaidia mimi nilianza kudondoka siku nyingi, kwa hiyo ukija kudondoka kesho na mimi naweza nikakusaidia nikakupa moyo, bwana usifanye hivi, si hivi, mambo ya safi kabisa, yani usio na wasiwasi, yani ujichukulie hata kama binadamu mwingine. Na mimi ninavyoishi mtangazaji, mimi naishi niseme na mimi niishi, nasema tu naishi kizungu, kwa sababu hata nikitoka hapa nikienda barabarani sina hela ya kula, nikimwomba yoyote yule sikosi. Bwana mimi leo sijapata chochote pale nyumbani, bwana nisaidie 5,000 tu. Mtu anazama mfukoni anakupa, bwana chukua hii hapa. Nikienda hata kwenye maduka mle nikiomba unga napata. Maana wakati mwingine nakuwa na hali ngumu, lakini nikiomba unga napata, nikiomba mchele napata, nakuja hapa mke wangu watoto wanakula.
Unapoenda ukarudi una chochote, mke wako huwa hali yake inakuwaje?
Mke wangu hajawahi kukasirika. Hajawahi kukasirika hata siku moja kwamba nimeenda nimekosa nimerudi. Hajawahi kukasirika hata siku moja. Huwa nikifika hapa nikimwambia mke wangu leo nimeenda pale kwenye show nimeomba lakini nimekatiliwa mwisho, akasema mume wangu usikate tamaa. Usikate tamaa. Huwa ananipa moyo sana. Naomba, naondoka narudi hapa ananifungulia mlango. Nikiondoka nikirudi ananifungulia mlango. Yaani hata nikimwambia tu nimekosa analizika. Analizika.
Umesema una watoto watatu sasa, au huyo wa kwanza mwenye miaka 7 na au mapacha wadogo kabisa naona wamewabeba hapo. Umeshakumbana na changamoto kama baba kupitia mtoto wako, labda kwa situation ulionayo, labda wenzake wakiwa wanacheza na nini, na umewezaje kukabiliana nayo?
Sijawahi kukutana na changamoto labda ya kusema mtoto wangu ameenda kule amenyanyapaa, babako mlemavu sijui na nini. Hii sijawahi. Sijawahi. Zidi ya mwanzo mwanangu alikuwa akiniona yule mkubwa kipindi cha anaanza kupata viakili, akiniona ananiangalia. Wakati mwingine analia. Akiniangalia wakati mwingine analia. Sasa naona ulikuwa sijui utoto. Naona ulikuwa utoto.
Sasa hivi alishamtoka.
Sasa hivi imeshamtoka. Naomba nikae vizuri kidogo. Sasa hivi hali ishamtoka, ananiona kama kawaida. Naona tu saizi kumbe ni babangu. Ila kipindi fulani anaanza kutambaa na mimi natambaa, basi kusimama kulikuwa shida sana mwanangu. Nikajitahidi kuhangaika, naenda kwenye mashughuli jamani, hivyo hivyo nacheza nacheza, nikapata nauli, nikamtoa mke wangu kabisa hapa mjini. Nikamwambia huyu naenda naye kijijini. Maki hapa anashindwa kutembea sababu yangu. Muda wote mimi ananiona natambaa, nikirudi natambaa na yeye anatambaa, basi kusimama anapata taabu. Kwa hiyo hii changamoto hii ilifika na ni kweli nilipofanikisha kumtoa tu mke wangu. Alivyoondoka, alivyoenda kule mtoto akumaliza hata mwezi. Akawa anatembea, naona watoto wenzake pale anatembea, lakini hapa alipokuja kwangu kila wakati anapishana na mimi, naenda huku, naenda huku, naenda huku, basi ikawa kidogo amepata taabu.
Okay, uliwezaje kupata huo ujasiri wa kwamba nicheze na situation uliokuwepo nayo, nicheze niende kwenye maharusi niweze kupata chochote? Na lakini pia unapokuwepo stejini huwa unapenda kuimba, kucheza wimbo wa Jose Chameleone ule Mama Roda acha kulia, na pia kuna wimbo mwingine wa Boni Mwaitege, si ndio? Kwa nini unapenda kutumia hizo nyimbo?
Zile nyimbo nazipenda. Ziko nyimbo nyingi sana nazipenda, lakini kuna nyimbo zenye ujumbe. Nyimbo zenye ujumbe, kwa mfano ile Shida ya Dunia Jose Chameleone nayo ni nzuri sana. Wapo wengi kama mimi, acha kulia, ni shida ya dunia tu. Hey, hey. Kwa hiyo mimi hii ni ulemavu, ni shida ya dunia tu, huenda mbele ya safari kuna neema. Napenda Boni Mwaitege Kwa neema ya Bwana, kwa neema. Ule wimbo naupenda ni kwa sababu una ujumbe mzuri sana. Watu wanaimba tu nyimbo nyingi, lakini hakuna nyimbo zimetengenezwa. Yaani ikiimbwa, ikiwekwa pale, yani unajua ni ujumbe huu unamhusu mtu wa aina yoyote. Hivi nilivyo mimi ni kwa neema, sio kwa ujanja wangu. Na mimi sio kwa ujanja wangu, ndio maana nikawa kiwete, sio kwa ujanja wangu. Naona nilikueleza ni sindano. Ina maana ningekuwa mimi, wapo wengi wajanja hapa lakini hawajawa viwete. Lakini ni neema tu ya Mwenyezi Mungu na mimi nimepata kuwa hivi. Wangapi wamechomwa sindano hawajawa viwete? Wapo watu wamechomwa sindano mpaka unafika hatua unaambiwa sasa matako yamekuwa sugu. Unachomwa sindano hapa mpaka panakuwa sugu lakini hujawa kiwete. Lakini mimi ikapigwa moja tu chali kiwete. Unaona bwana. Hii tu ni neema tu imetokea, basi Mwenyezi Mungu amependa iwe hivyo. Kwa hiyo nazipenda sana hizo nyimbo na ujasiri nilioupata mimi kwenye kucheza. Kwanza moja nilianziaga kwenye hivi baba hivi kabla sijaoa mke. Nikaa naenda usiku kwenye saa 3, naenda tu kwenye baa nacheza, napata 5,000, 6,000, narudi kesho na mimi nakula. Hivyo hivyo nikaenda. Kwanza mwanzo nilikuwa nakaa na babu yangu, nilivyoona umri sasa unazidi kubadilika ndo nikaanza kupanga chumba. Hii naenda kucheza cheza hivi naweka 2,000 mbili mpaka nalipa kodi. Nilikuwa nalipa kila miezi miwili. Mwenye nyumba alinikubalia, wewe lipa tu miezi yako miwili basi uendelee kukaa. Wakati mwingine nikawa sina kabisa. Naendelea kuishi na ananiacha tu nakaa, ninapopata hela naenda kwa marafiki zangu nawaambia, wananipa hela na kwenda kulipa.
Mbali na hizo nyimbo hizo mbili ya Boni Mwaitege na Jose Chameleone, ni nyimbo zipi nyingine ambazo unapendaga kuzitumia ukiwa stage?
Kuna wimbo mmoja anaimbaga Boni Mwaitege. Oh, sisi sote, ule ambaye tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Naupenda sana. Sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Bado tuko kwa Mr. Fanuel, tunaendelea na mazungumzo naye. Amezungumza vitu vingi sana ambavyo vingi vinahuzunisha, vinasikitisha, vinasononesha na pia vinatoa funzo kwa binadamu ambaye ana viungo vyote, kwa sababu hata yeye hakuzaliwa hivi, hakupenda hii hali, lakini anasema anaikubali kwa sababu ni neema za Mwenyezi Mungu. Na kweli Mwenyezi Mungu akiamua, hata wewe ambaye sasa hivi unatembea na miguu yako miwili, una mikono yako, una macho yako, unaweza kukutana na hali alionayo Mr. Mpangala. Mr. Mpangala, kuna siku ambayo umekaa labda ndani ukajifungia ukalia sana kutokana na sintofahamu labda iliyotokea, ulikuwa unaenda sehemu fulani ukakutana na watu wakakufanyia, wakakunyanyapaa kwa situation uliyokuwepo nayo mpaka ukakaa ukajifungia ukalia sana?
Kutokana na hali nilivyoipewa na Mwenyezi Mungu na mimi nilivyoipokea, sitaweza kulia. Yaani hata kama mtu ataninyanyapaa vipi, sitaweza kulia wala kujuta kwa nini nimekuwa hivi. Sitaweza kulia wala kujuta kwa nini nimekuwa hivi, kwa sababu ni mimi, nasema ni Mungu ndo amependa kuwa mimi niwe hivi. Sitaweza kulia wala kujuta, naongea ukweli. Hey, kwa sababu wanasema ukishaipokea hali, ukishaikubali ile hali, basi ni vizuri sana. Mimi naishi na marafiki tu, ndugu zangu wengi ni marafiki, huwa wananitaniaga sana na mimi nakuwa na raha sana wanaponitania, kwa sababu wananifanya nicheke na sahau shida ya dunia. Wananiambia, wewe sio mlemavu wewe, mlemavu gani wewe unakaa hapo, wewe mlemavu gani umekuwa hivi? Naambia, kwanza mimi mwenyewe najiita sio mlemavu, mimi mwenyewe najiitaga kiwete. Napenda sana mtu aniite mimi kiwete. Kwa sababu kuna watu hapa sisi watu wameshindwa kutofautisha kati ya mlemavu na kiwete. Sasa ile wote sisi tumeweka kwenye kundi gani? La walemavu. Lakini hapa kuna walemavu, kuna viwete. Sawa na mtu anasema popo ni ndege, mwingine anasema popo ni mnyama. Lakini tunajua ukisoma katika sayansi wanaambiwa popo ni mnyama. Lakini watu wengi wanamuita popo ni ndege kwa sababu yupo anaruka juu kama ndege. Kwa hiyo mlemavu ni yule ambaye mtu viungo vimevunjika katika mwili wake, umekatwa mkono, jicho, sijui nini, huyo ni mlemavu. Sasa mimi viungo vyote vipo kamili, sipo kama mlemavu, nipo kamili, ila mimi sema tu ni kiwete ambaye viungo vyangu havifanyi kazi.
Unawaambia nini watu wenye hali kama yako ambao unakuta wako barabarani wanaomba, wanafanyaje, wanashindwa kujishughulisha kama wewe unavyofanya? Maana kitendo cha kutoka kwenda kwenye shughuli ukatumbuiza ukapata riziki ni unajituma licha ya situation uliyokuwepo nayo. Unawaambiaje wenzako sasa wenye hali kama yako?
Hili swala ni zuri sana. Kwanza nashukuru Mungu kwa kutuumba watu wengi walemavu, wana ni viwete na walemavu wapo.
Niseme kitu kimoja kwa yule aliyezoea kuomba, ile ni karama yake. Nimeshashuhudia kuna walemavu walikuwa na bajaji, na mwanzo walikuwa wanaombaomba, baadaye wakawa na bajaji, wameziacha tena bajaji, wamerudi kwenye kuombaomba. Ile ni karama wao ndo walipojiwekea kwenye kutafuta riziki, kwamba huu utendaji wa kazi mwingine kwao ni mgumu. Kwa hiyo wameona utendaji wa kazi ni ule. Na mimi nasema kwamba wasikate tamaa, kwa sababu hiyo kuomba huko, hata yule mlemavu aliyekutwa na Yesu naye alikuwa anaomba vile vile. Haya, alikuwa anaomba vile, amekaa anaomba, anasubiri watu wapite wamsaidie. Kwa hiyo hata hao wanaoomba, mimi ni wasihi tu wa Tanzania na wale waliokuwepo sio wa Tanzania ambao wanaishi hapa au wanaishi nje ya nchi hii, kwamba wasiwasahau walemavu hao, wasiwasahau viwete hao, ni wanadamu wameumbwa na Mwenyezi Mungu, na wapo hapo na wao ni mapungufu yao ni kidogo tu, mapungufu yao ni kidogo sana.
Ni una ujuzi gani labda wa kufanya hata Mtanzania ambaye atakutazama kupitia Mwananchi Digital, kama ana uwezo wa kukusaidia aweze kukushika mkono kwa kipi?
Nikiongelea habari za ujuzi ninazo, niseme ukweli, mimi Mungu ameninyima miguu tu ya kutembelea, lakini kwenye ujuzi huku ninao. Naanza moja, ni mtaalamu wa kuogelea maji. Najua kupiga mbizi vizuri sana. Najua kuendesha ngalawa vizuri sana bila wasiwasi yoyote, kwa sababu mimi nimezaliwa Ziwa Nyasa. Najua kucheza na maji, najua kuoga maji vizuri, najua sana. Mbili, ni mtaalamu wa kutengeneza nyavu za uvuvi. Najua vizuri sana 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 bila wasiwasi. Tatu, nimeweza kujifunza kuendesha bajaji. Kwa hiyo yote atakayejiweza kwa katika nafasi hizi tatu nilizotangaza. Lakini hii ya kuomba, naomba hii bajaji, mwenye uwezo kunisaidia bajaji ambaye najua nitaweza kujikimu mimi na familia na nikaweza kuendesha maisha ya familia. Maana familia watu wengi wanakulisha, lakini bado wengine wanakuwa wanarudi tena nyuma. Lakini nikiwa na chombo kama hicho ninaweza kulisha familia. Naweza kujua mwenyewe nalala vipi, naamka vipi. Hili ni ombi kubwa, kwa sababu nikipata bajaji, narudia tena, naweza kuendesha maisha ya familia badala ya kutegemea watu wengi. Sasa nikajitegemea peke yangu, nikaenda nikatafuta, nikapata chakula, nikaja kulisha familia. Kulikoni sasa nyingine hii kama hivi ndio unaona tena naondoka na kuja kule, mtu anakuambia utakula chakula hapa show hamna. Ondoka hapa, sisi hatuchezi show. Ni swala la kucheza show, si hatuchezi dakika nyingi. Dakika 5 zikizidi 5. Kwa sababu hakuna wimbo unatumia zaidi dakika 10. Labda ule napendaga mimi, kwa neema ya Bwana Boni Mwaitege, huu ndio unapita mpaka dakika 7. Kwa sababu nampenda yule mtu alitia ujumbe mzito sana katika wimbo ule. Lakini ni wimbo una dakika 7, lakini unaweza kucheza hata dakika 4 5. Kwenye shughuli dakika 4 ni 5 ni nyingi sana, watu wamekusaidia. Lakini nashangaa tu wale watu wanaotunyima sisi kukaa pale dakika 5 tu, anaona kama ni nyingi. Kwa mfano unamuomba mtu akwambia sina muda. Ni show yenyewe tunacheza ule muda watu wanakula chakula, hakuna tukio lolote linafanyika pale mbele. Watu wote wametulia na chakula. Ina maana ukiacha pale kucheza, mtu yote atakayejisikia. Kuna wengine unacheza wanakula. Ukimaliza kucheza labda umetoka nje ndio wanakufuata kule kule nje wanakuletea. Kipindi unacheza pale ameshindwa kukufuata kwa sababu alikuwa anakula. Amemaliza kula anakufuata pale nje ulipo. Na namshukuru kuna dada moja anaitwa MC Mwarobaini, yule anachezesha afu baadaye yani kama ni dakika 3 4 ananiitaga naendaga dakika 3 4, afu baadaye akamwambia jamani tunaendelea na kipindi kwa wale wote ambao mlikuwa mnakula. Sasa mmemaliza kula, mnataka kumtunza yule aliyekuwa anacheza hapa. Ni yule pale nje na mimi nimemwekea chakula anakula. Nendeni tu pale kama mnataka kumtunza, mnendeni pale mkamuone. Na kweli watu wanakuja kwa sababu ni tukio lile, watu wanakula, wewe unacheza. Lakini atakayeguswa atakufuata hata pale. Lakini mtu anakwambia sina muda, muda umeenda. Sasa muda umeenda, watu wanakula, unafanya tukio gani lingine pale mbele? Wewe dada ni mwenyewe ni mtangazaji na umeshashuhudia watu wanapokula kuna tukio linafanyika lingine. Sasa mtu anashindwa kutoa kile kipande tu, jitoe tu sadaka. Jitoe sadaka kwamba nafanya hivi. Lakini mtu kwake kwa sababu yeye alivyo anaona kama wengine sisi sio binadamu, basi anakuambia sina muda, sina muda. Lakini ye hajui kama hao watu waliompa ile kazi nao waliona watu wengi, lakini wakamuona yeye ni mzuri wakampa. Lakini na yeye kujitengenezea mazingira kwamba na mimi nimuone yule ni mzuri inakuwa ni ngumu.
Hii hali yako ilikupotezea malengo yako, labda ulikuwa na plani ungekuwa nani kama hii situation isingekupata?
Kwa kweli sikuweza kufikiria katika maisha yangu Kwamba ningekuwa na miguu labda ningekuwa rais, ningekuwa mwanajeshi, sijui ningekuwa nani. Hii sijawahi kuifikiria kwa sababu nimepata ulemavu nikiwa akili yangu haipo sawa sawa, bado mdogo, alafu nikapiga hesabu. Labda ningekuwa labda nimeshafika shuleni naweza kusema malengo yangu nikimaliza la saba niendelee na masomo niwe fulani. Lakini hii mimi kwangu haikuwepo. Lakini nashukuru tu Mungu, yeye kwa neema zake na nguvu zake ametupa pumzi, tunaishi, tunakula, wale wa kutusaidia wanatusaidia na tunaendelea kupambana na maisha.
Ni Bwana Fanuel Asanali Mpangala ameweza kuzungumza vitu vingi sana, kama nilivyosema hapo awali, vinahuzunisha, vinasikitisha na pia vinafunza. Kwa upande wake tumezungumza mengi, lakini tutazungumza na mke wake na yeye aweze kuongea mawili matatu, jinsi gani anavyokutana na changamoto labda anapokuwa na wanawake wenzake, anavyomuona mume wake anatoka, anashindwa kupata chochote, anarudi na maisha yanaenda. Kama tulivyosema hapo awali, tutazungumza na mke wake pia, atajitambulisha yeye mwenyewe ni nani, anazungumziaje hii hali ambayo anayo mume wake na aliwezaje kukubali, maana wadada kama wanavyofahamika hapa mjini, wadada kukubali mtu mwenye hali kama ya Mr. Mpangala kwa kweli ni changamoto, lakini aliweza kukubali na Mwenyezi Mungu amewabariki watoto watatu. Mmoja ndo huyu hapa Grace na wengine wawili mapacha. Karibu, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria Sixbert Njeri.
Oho. Siku ya kwanza Mr. Mpangala amekuja nyumbani kwenu kukuchumbia, ulivyomuona ulipokeaje?
Nilipokea tu kama watu wengine wenye viungo vyote. Alipokuja alinikuta niko pale, niko na wifi yangu kama alivyosema hapa, nilikuwa nasuka. Kwa hiyo tukaongea, tukamalizana, mimi nikarudi na akaenda nyumbani kwake.
Ni kuna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo mpaka unasema bora hata ningekuwa na mwenye viungo kama vyangu?
Hapana, sijawahi kukutana na changamoto kama hizo.
Ulishawahi kunyanyapaliwa labda mtaani na wanawake wenzako wanakuambia labda wewe mume wako ni hivi ni hivi?
Hapana, sijawahi. Sijawahi kukutana na changamoto kama hizo.
Hapo awali amesema alikufungulia biashara kidogo, lakini ilivyokuja COVID biashara ukaifunga. Labda mbali ya hiyo biashara aliyokuwa amekufungulia, unaweza ukafanya kitu gani kingine ambacho ukimwambia mume wako anakuwa anatembea anaumiza kichwa ili aweze kukufanikishia?
Mimi hata nikifungua biashara yoyote naweza nikaifanya. Yote, hata kama kuuza nguo, kuuza nini, mimi biashara zote naziweza kuzifanya.
Mwenyezi Mungu amewabariki watoto watatu. Huyu mkubwa ana miaka 7 na yule wale wadogo wamelala wana muda gani?
Wana mwaka mmoja na miezi miwili.
Okay. Ni changamoto ipi ambayo unakumbana nayo sasa? Unakuta watoto labda wanatamani kuwa na baba, na kama mwanzoni alivyosema huyu alivyokuwa mdogo alikuwa hawezi kutembea akiwa anamuona babake anatambaa. Kama mama ulijisikiaje? Unaona mwanao amefika hatua ya kutembea lakini atembei kwa sababu anamuona babake anatambaa, kwa anaona baba anachokifanya na yeye aendelee kukifanya. Wewe kama mama ulipokeaje hiyo mpaka ilifikia mume wako akakurudisha kwanza nyumbani ili mtoto aweze kwenda stage nyingine?
Hii iliniumiza, maana kuna wengine ambao nilikuwa nimejifungua nao, watoto wakawa wanatembea, mimi wa kwangu wakawa bado. Kwa hiyo ndio mimi mwanangu kila akimuona babake, akiwa babake hayupo, mtoto anasimama, lakini babake akiwa amekuja tu mtoto namuona anakaa chini naye anatambaa kama babake. Kwa hiyo ikabidi mume wangu anitafute nauli, nikabidi niende nyumbani. Nilipofika kule, basi nilipofika nimekuta mamangu mdogo naye kajifungua mtoto kama umri kama mwanangu. Kwa kweli nikaona wakawa wanatembea wote, alikuwa anatembea na yeye nikamwona yeye akaanza hata mwezi kufikisha naye akaanza kutembea. Pamoja na watoto wa wifi yangu akawa pale, alivyokuwa anaanza kaenda kucheza na akaenda kucheza, nikamwona siku mtoto namuona anatembea.
Hiyo hali haijakutokea tena kwa watoto wako wa mapacha ambao ni wadogo hivi sasa?
Hapana, hii hali haijanitokea tena. Hapana, naona saa hizi wanasimama, wameanza kutembea.
Changamoto ya kuwalea mapacha sio mchezo. Akiumwa huyu leo, kesho anaumwa huyu. Unawezaje kuiendo sasa na baba hali alionayo?
Nasaidiana na mwanangu akianza kujisumbua kulia hapa, na mtoto wa ndugu yangu pale yupo pale anakujaga ananisaidia, ndio maana nikamchukua akaja kunisaidia. Watoto akianza kujisumbua kulia, anasaidia kubeba kubembeleza. Hata usiku akianza kulia namwamsha, anasaidia kubembeleza. Muda mwingine baba mtu anaamka na yeye anabembeleza.
Labda inawezekana unawaona wanawake wenzako huko wanavyofanya, wanavyovaa, wanavyopendeza, wanavyofanyaje, na wewe unasema mume wangu bwana, unatamani nini? Unamwambia nini mume wako yuko hapa anakusikiliza?
Mimi natamani atakachojaliwa yeye ndio atakachonifanyia mimi. Siwezi kumpangia nifanyie kitu fulani, atakachojaliwa yeye mwenyewe ndio atakachonifanyia. Nimempenda kama alivyo.
Na ikitokea anapotoka kwenda kutafuta riziki kama alivyosema, unakuta anaenda siku nyingine kwenye shughuli, MC anagoma kumpa nafasi ya kuonyesha kitu kidogo ili aweze kupata kitu kwa ajili ya kuendesha familia yake. Anapokuja wewe unampokeaje?
Nampokea kama kawaida tu. Akija akiniambia leo nimekosa, naambia siku zote huwezi kukosa, siku nyingine unaweza ukaenda ukapata. Sio lazima leo umekosa, kesho unaweza ukaenda ukapata. Namshukuru Mungu tu kwa kila neno. Akienda akipata tunashukuru Mungu, akikosa tunashukuru Mungu. Ila mradi tunakula, akipata kidogo tuna make hivyo tunakula, tukipika mlenda, tukipika nini tunakula, watoto wanakula, siku zinaenda.
Unawaambiaje sasa wanawake kama wewe ambao wananyanyapaa watu wenye hali kama ya mume wako endapo wanakuwa wanahitaji kuwaoa na nini kama alivyokupata wewe?
Nawaambia tu wasio wanawanyanyapaa, maana wao binadamu kama wao au kama wanaume wenzao wanavyotembea, ni viungo vyote. Naambia tu wasio tu wanawanyanyapaa. Wao tu wanawaweka tu kama watu tu kama wengine walivyokuwa wanaume wengine.
Mwambie neno mume wako.
Nampenda.
Ndio neno la mwisho alilomaliza, anasema anampenda mume wake. Ana kweli anampenda, maana sio mchezo wanawake wa siku hizi bwana. Kwa ndo kama nilivyosema hapo awali, tumekuja kutembelea familia ya Mr. Fanuel Mpangala maeneo ya Majumba Sita Ukonga. Tumezungumza nao mengi mengi sana sana, utapata kujifunza kitu kupitia kwa hii familia. Ulikuwa nami mtangazaji wako Crescencia Tryphon. Endelea kutazama Mwananchi Digital.